Bana, Petit Mani Rasta Ng'ombe AK Batika Yondo namtazama sasa hivi kupitia screen yako. Bana, inakuwaje?
Kama kawa.
Shwari.
Fresh kabisa.
Niambie kwa kifupi tu ulichokiona hapa kwa Sarafina kina tafsiri nini wewe kama meneja na kwenye mziki wake kwa ujumla?
Sarafina msanii mkali. Sarafina na performance nzuri. Sarafina anapambana, kwa hiyo video yake ni kali. Mimi napendaga kumsikiliza na kumsupport. Yeah, na ndio maana niko hapa leo. Yeah.
Kama ungeambiwa mshauri kitu kimoja Sarafina kwenye mziki wake kama Petit Mani, ungemshauri nini?
Akomae kwenye performance kwa sababu ndio kitu unachomuona kinampendeza zaidi yani.
Sawa, Petit Man umekuwa ni kati ya mameneja ambao unawapa mafanikio wasanii wako kwa connection ambazo uko nazo. Tunamuona sasa hivi Young Lunya amekushukuru juzi baada ya kudondosha wino na Sony Music. Ukiwa kama manager, kuna kitu gani ambacho unakiona kwa wasanii wa kike ambacho nadhani labda pengine inakuwa ni changamoto wao kupata deals kama hizi ambazo kwa wewe wasanii wa kike wamekuwa ni
Wasanii wa kike wana nafasi nzuri sana na wasanii wa kike hawana ushindani kivo sana, umeona? Japokuwa wasanii wa kike ndio wasanii wanaongoza kukutana na changamoto ngumu. Kama unavyojuaga ni stories zinakuaga mara nyingi, msanii analalamika kwenye kusaidiwa, lazima atoe rushwa ya ngono, vitu kama hivyo, ni vitu vingi. Lakini kwa Sarafina mimi namwambia tu Sarafina aendelee kupambana kwa sababu kipaji chake kipo na kinaonekana. Umeona? Na uwezo wake upo kwenye performance, wewe mwenyewe umeona mzee, Sarafina yuko vizuri sana. Kwa hiyo mimi naambia aendelee kukomaa kwa sababu vitu ni vingi sana. Yeah.
Sawa, wakati wasanii wengine wakiona kama record label hizi kubwa ni kama vile mieyusho zinanyonya wasanii, wewe umemdondoshea wino kwa music. Nakumbuka na mzee Shai kusema kwamba hizi record label kubwa sometimes huwa zinalostisha wasanii, zinachagua muda wa kuachia ngoma, sometimes zinashindwa kwenda na nature ya sehemu husika. Wewe thibitisha kwamba msanii wako ataendelea ku maintain katika level ile kwa kumruhusu aende chini ya record label ya Sony Music.
Ilikuwa ni ngumu ni kukataa ni deal ya Sony kwa sababu eti ni mtu fulani ameshindwa. Kila mtu na bahati yake bro. Na kila mtu na sisi wote hatufanani. Umeona? Mimi ni Petit na wewe ni mtu mwingine na wewe pia ni mtu mwingine. Umeona? Kwa hiyo sisi ni ngumu kukataa deal ya Sony kwa sababu eti kwamba kuna mtu fulani alishindwa au kuna mtu fulani alisema hivi. Na sisi tumeingia, acha tuendelee kufanya kazi.
Niambie kuhusiana na mkataba wa Young Lunya na Sony Music na nafasi yako ilivyo kwa sasa kama Petit Mani.
Mimi nafasi yangu iko pale pale, haijabadilika. Na mambo ya mkataba wa Lunya ni private, siwezi nikaongea masuala ya mikataba, lakini mimi nafasi yangu iko pale pale. Lunya ni mmoja wa mtu kwenye familia yangu, kwa hiyo ni family, tunafanya kazi na msupport tangu way back. Kwa hiyo naendelea kumsupport, nafasi yangu iko pale pale.
Nafasi ipo ndani na nje ya Tanzania kwa nafasi ya Young Lunya kwenye kufanya shows na kummanage.
Kokote, kwa sababu akisafiri mimi nitasafiri naye, akiwepo hapa nitakuwa naye, akienda ni mkoani nitakuwa naye, akienda Ulaya nitaenda naye. Kwa hiyo ni bado yupo kwenye mazingira yangu, umeona? Sema tunafanya kazi na familia yetu nyingine Rockstar, tunafanya kazi na Sony, kwa hiyo hizo zote ni familia zetu. Kwa hiyo hamna baya hapo mzee.
Sema sasa hivi umekuwa mtu mwenye furaha sana mzee wangu.
Furaha unajua, yani furaha kwanza, maisha ukiwa ni furaha ninaanzia nyumbani.
Na mtoto.
Kwa hiyo nyumbani kama ukiwa na furaha, hamna kukrush, hamna shari, mnaishi vizuri. Vitu vingine hivyo ni majaliwa tu.
Okay.
Yeah.
Unadhani kwamba past yako ilikuwa inakufanya sometimes labda ujute kuingia kwenye mahusiano mapya? Historia yako ya nyuma mahusiano sometimes.
Mimi sijajuta kuingia kwenye mahusiano mapya, ila nafurahia mahusiano yangu mapya. Kwa hiyo sijajuta. Kwa hiyo vitu vya nyuma mimi sitaki kuvizungumzia sana kwa sababu vishapita vya nyuma.
Ilikuwa ikupi uoga labda kujidhatiti kwamba okay, na huyu naye namuexpose kwamba ni mpenzi wangu sasa kwenye mitandao?
Kwa sababu nimepitia mahusiano mengi sana, umeona? Lakini kwa mahusiano haya ambayo niliokuwa nayo ndio mahusiano yangu sahihi niliokuwa natafuta siku zote. Kwa hiyo ndio nimeyapata, ndio mwisho wangu.
Kwa hiyo ya nyuma yote ulikuwa unaenda kwenye ndoto zako, lakini hawafiki katika kiwango ambacho mahusiano ulikuwa unayataka wewe.
Na ndio maana nimesema hivyo kwa sababu kama wamefika ningekuwa nao mpaka sasa hivi. Kwa hiyo siko nao, ina maana hawajafika. Huyu niliyekuwa naye ndio mtu sahihi ambaye mimi naona kwangu mimi ni sahihi, ananifaa, wife material 100%.
Wengine wanasema Bwana Rasta ni mtu wa amani sana, lakini Bwana Rasta anaonekana kama vile anafanya vitu huku anaangalia nyuma kwamba unaona sasa hivi nilivyo niko na furaha, kama namkomoa vile ex wake.
Sijamkomoa mtu, nafanya vitu kwa maisha yangu mimi binafsi.
Okay.
Sifanyi kitu kumfaidisha mtu.
Lakini sasa hivi amani si ipo
100%.
100%.
Yeah.
Ushawaunganisha labda mtoto na mtoto na mdogo wake wa sasa hivi?
Sijafanikiwa hilo swala, na hilo swala sitaki kulizungumzia sana, lakini sijafanikiwa ni kuwakutanisha bado.
Lakini Petit, wakati mama zetu wakiwa wanapata changamoto kwenye malezi na wazazi wenzao hasa wa kiume, huwa wanaendaga ustawi wa jamii pale kudai haki zao, na mwisho wa siku huwa wanapata. Kwa upande wa mtoto wa kiume umeona ni shida kwenda ustawi wa jamii, au umechukua pia hiyo hatua angalau uweze kupata haki yako? Maana unaonekana baba uko moto kweli kutaka kumlea mtoto, alafu kuna kizingiti upande wa pili.
Unajua nishafanya vitu vyote, lakini nimeona kwamba siwezi yani nilikaa nilifikiria siwezi nikakaa nikaanza kugombania mtoto akati mtoto wangu mwenyewe, damu yangu mwenyewe. Kwa hiyo nikae nigombanie ni mtoto for what? Kugombania mtoto ni dhambi. Kwa hiyo mimi nimekaa nimetulia, mtoto ni atakuwa na atajua baba yake nilikuwepo, kama nilikuwa na shida, kama mimi nilikuwa na shida au mama yake alikuwa na shida au nani alikuwa na shida, mtoto atakuwa atajua. Vitu hivi vipo vinabaki. Hii teknolojia mzee. Wewe unanioji leo hapa, hii ndio kumbukumbu, yani itabaki YouTube. Kwa hiyo na yeye ni ataiona kwamba ukuaji wa watoto wa kike na baba zao na ukaribu wa watoto wa kike na baba zao unajulikana.
Okay.
Kwa hiyo taraji atakuwa hata kama atakuwa yuko tayari kunitafuta babake, mimi niko tayari, yule ni mtoto wangu, siwezi kumkataa.
Okay.
Nampenda na ndio maana nilimfightia mpaka hapo nilipofika. Nimeona sina haja tena ya kuendelea kupambana kumfightia zaidi mtoto ya nini?
Okay.
Na wakati ni mtoto wangu na ni damu yangu, damu haipotei mzee, vitapotea vitu vingine.
Sawa. Okay, sawa. Sijui sana historia yako ya mahusiano huko nyuma, lakini wenyewe wanakuambia kwamba sometimes kudate na mwanamke ambaye mwenye uwezo, anajiweza, maarufu, ana kila kitu, sometimes huwa anapunguza heshima kwa mwenza wake. Pengine umekuwa muhanga wa hilo.
Mimi hiyo haijanikuta sababu na mwenyewe mimi nina uwezo wangu binafsi. Kwa hiyo
Sawa, pengine sasa ndo kuvimbiana kwamba mimi mwenyewe nikamlisha mtoto na nikafanya chochote.
mzee, hata kama unaweza kumlisha mtoto kufanya nini, mtoto atakuwa na atamtafuta baba yake tu. Baba ni baba.